Bwana, mambo vipi mzee?
Namshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Jokolo.
Haldi
Ali Jokolo au Ali Yanga.
Ali Yanga, shabiki wa Yanga.
Yanga ya.
Ehe, naona umekuja katika siku kuu ama siku ya Simba Day. Nini kimekuvutia hasa kuja kuwatembelea majirani zako wa Kariakoo?
Niliona kwamba wakija wao peke yao watajiona wapweke kwa sababu mimi ni baba. Nahusika na nilikuwa nahusika, lazima nije kwa safari hii kutokana na mimi mzazi. Yaani ni baba. Mimi baba nahusika na hii safari.
Wanadai kwamba amesajili vizuri na wanaenda kukutandika kule Tanga endapo mkipita wote wawili. Leo ni siku yake, anakuja kujitamba hapa na Power Dynamo. Wewe kama shabiki wa Yanga unaizungumziaje siku ya Simba leo?
Kwa kuizungumzia siku ya Simba wamejitahidi na wamefanya vizuri, lakini kwa swala la kutufunga hilo alipo. Alipo swala la kutufunga. Sema wamejitahidi, wamefanya vizuri.
Kwa hiyo unakiri kwamba Simba wamejitahidi kwa siku yao.
Ya, wamejitahidi sana.
Wamekuzidi mtani.
Sana. Hiyo kwa kunizidi wamezidi kutokana na sisi watu 10, wao watu 100. Kwa hiyo lazima tuzidi. Yaani Yanga watu 10, Simba watu 100.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba viongozi wa Yanga kuna sehemu walikosea ama inakuwaje?
Hapana kukosea, timu inapofanya vizuri lazima mashabiki wake nao yani wanufaike na kile ambacho timu ilichokifanya. Kwa hiyo wakukosea mashabiki, viongozi wakukosea, wamefanya vizuri tu viongozi. Kwani
Kwa hiyo leo na wewe utakuwa ni moja ya shule ndani ya uwanja Benjamin Mkapa kukiona kikosi cha Simba.
mimi nipo, yani mimi nipo zaidi leo, nitawaangalia mwanzo mwisho na nitawasaidia katika moja ya kelele yao, nitawasaidia. Sasa mimi mzazi bwana.
Sasa tunataka tufahamu hapa, wewe utakuwa unashabikia timu gani hasa hapo, Power Dynamo ama Simba Sport Club?
Mimi hapa mimi ni mshabiki, mimi ni mshabiki wa Yanga. Siwezi kuishangilia Simba yani.
Sasa support unawapa kina nani leo?
Kuishangilia yani support yangu mimi, yani support yangu mimi, yani support yangu mimi imesha support yangu mimi ishatosha tayari kuja kwa support, sio kuwashangilia. Yani kuwa support. Yani mimi ndo support yangu nimeshawa support tayari, sio kuwashangilia.
Kwa leo kuna uwezekano mtu akapigwa pale ndani.
Wote anafungwa kwa sababu si mechi bwana kutesti, kwa sababu hata Simba akifungwa hana cha kupoteza.
Kwa ambapo unamwombea Yanga, unamwombea Simba mabaya, je, ungetamani kwamba leo akutane na kipigo cha goli ngapi?
Isizidi zaidi ya mbili tu, isizidi nyingi kwa sababu sisi wenyewe yani sisi wenyewe tushazoea tumfungage mengi.
Apigwe mbili.
Sasa mtu mgeni akitoka huko akifunga mengi itakuwa sio vizuri. Sisi wenyewe tunamfungaga tu mbili, moja basi. Hatutumiki nyingi sana kusema eti tumpige Simba tatu ngapi? Hiyo fujo. Kwa mfunge mbili tu inatosha.
Anasema kwamba shindano lako lilikuwa ni la ile siku yako ya Yanga Day kwamba ilikuwa ni kama fiesta. Yeye leo ameleta baadhi ya wasanii wachache, si wengi, akiwemo Alikiba. Je, unazungumziaje performance ya Alikiba leo? Kama ungependa kuona performance ya msanii gani ndani hapo?
Kwanza namshukuru Alikiba kwa kuwapa nguvu kidogo. Lakini nilikuwa naona ni Alikiba alichelewa sana. Yaani yule Simba yenyewe mzima wamemla wengine, amebakia kichwa tu hapa. Yeye ndo anakuja tena, anakuja kwa upande wa Simba, amechelewa, anza kwa shakula nyama. Yeye amekuja kula kichwa, amekuja kumalizia kichwa. Cha msingi tu cha kufanya kwamba mimi namshukuru Alikiba, amekuja kuwa support, amekuja kuongeza nguvu. Basi angekosa Alikiba, sidhani kama angekuwa tena na mtu mwingine.
Si Harmonize yupo?
Harmonize, sasa Harmonize, yeye Harmonize wenyewe yani kwamba hata kama yupo lakini wao yani kwa Harmonize wameona kama sio zaidi sana kama Alikiba.
Kwani Harmonize na Alikiba wale wote, mmoja pale anajulikana shabiki wa Yanga Harmonize Konde Boy. Na Alikiba anajulikana kwamba ni shabiki wa Azam Lia Lia. Sasa kama Harmonize angehusika katika show ya leo, kana kwamba mashabiki wa Yanga mngemind zaidi ya Harmonize?
Harmonize hapana, hapana. Hizi burudani. Ina maana hata mimi hapa angeniita Simba ningekuja tu kufanya kazi. Kwani nimekuja kuangalia kuliko kufanya kazi. Kama nimeamua kuja kuangalia watu wa Simba, wangeniita nije kufanya kazi, nisingekuja kufanya kazi.
Ungekuja.
Kwa hiyo wote wakimwita ni aje kufanya kazi. Mimi nashukuru yani kwamba hakukosea mtu aliyekuja hapa. Yupo sahihi tu. Wowote kuja hapa Taifa yupo sahihi. Tapata burudani anavyotaka mwenyewe, sababu hakuna mtu aliyolazimishwa, amekuja tu kwa gharama zake na ataangalia alichokifuata na ataondoka kama alivyokuja.
Kwa hiyo mwanangu, wewe tiketi ulikata lini hasa au umekuja kukatia leo?
Na wiki nzima nimekata tiketi.
Kabisa umeenda kabisa nakata tiketi ya Simba leo, naenda kumwangalia Simba.
Tena niliposikia tu tiketi zao za 5,000 5,000, alafu kuna za 10,000 nikasema mimi mtu wa Yanga nishazoea 10,000 nikakata 5,000.
Ukaua 10,000.
Tiketi yangu 10,000.
Bwana, nikushukuru sana. Sawa sawa.